Natazama taarifa za Dira ya Wiki, karibu tena. Mwenyeji kaunti ya Mombasa walijiunga na zaidi ya watu milioni 200 kusherehekea siku ya Kiswahili na utamaduni wake ulimwenguni, huku Wakenya wakisisitiziwa kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa wingi. Maadhimisho ya leo yalifanywa katika Ngome ya Yesu, eneo la Old Town ambalo lina ukwasi wa tamaduni za Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa na watu kote duniani. Barani Afrika, Kiswahili kimeorodheshwa cha kwanza kwa lugha zenye usuli barani humu. Jumla ya watu milioni 200 ulimwenguni wanazungumza Kiswahili kwa mjibu wa UNESCO lililotenga tarehe 7 mwezi wa 7 kama siku mahususi ya kukienzi Kiswahili. Watu kutoka tabaka mbalimbali ikiwemo ghaibuni hii leo walijitokeza katika Ngome ya Yesu kuadhimisha awamu ya pili ya siku ya Kiswahili.
Ninatoka jimbo la Virginia huko Marekani. Nilianza kujifunza Kiswahili katika chuo kikuu Marekani, chuo kikuu cha Virginia, na sasa ninasoma katika chuo kikuu cha Pwani. Ninafikiri Kiswahili ni lugha muhimu na nimefurahi kujifunza. Na pia ninatumai kurudi hapa Afrika ya Mashariki, na pia ningependa kusema asanteni na shukrani kwa mwalimu wangu, Mwalimu Mwaka cha chuo kikuu cha Howard na Mwalimu Chimera katika chuo kikuu cha Pwani.
Katika wajibu wetu tunajua lugha haiendi bila na utamaduni, na utamaduni wetu ni inaangaza vitu kama chakula vyetu, maisha yetu, na tumeweka chakula za Kiswahili hapa leo. Hizi chakula zote tunaziuza ndio huwa tunapeleka kwa mayatima.
Ni maadhimisho ambayo yatasherehekewa kwa siku 3 mfululizo hadi siku ya Jumapili, ambapo maonyesho kadhaa na michezo mbalimbali imeandaliwa kwa madhumuni ya kukuza si lugha tu bali pia utamaduni wa Waswahili.
Leo sherehe kuu ni za ufunguzi na kuna vibanda mbalimbali, tamaduni za Kiswahili zitaendelea mpaka siku ya tatu, Jumamosi na Jumapili. Kesho kutakuwa na mihadhara maalum kumzungumza huyu Mswahili ni nani, lahaja zake za Kiswahili, na tutakuwa na wataalamu mbalimbali watachambua mashairi ambayo tunayo hivi sasa.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir na waziri wa utalii Penina Malonza walijiunga na viongozi wengine kutoka Mombasa kufanikisha maadhimisho hayo.
Nakupenda habibi wangu, nyonda mkaliaini. Waiona inavyo sound jamani? Kwa hivyo Kiswahili kitukuzwe.
Hii leo hatuko hapa kusherehekea lugha peke yake. Hapa kusherehekea lugha, kusherehekea utamaduni wetu, kusherehekea na utu wetu. Nataka kuwapatia historia ndio ujue utu wetu ni kitu gani.
Ndiyo kauli ya Waswahili kuwa min ghairi ya changamoto zilizopo zinazokumba lugha hii ya Kiswahili, wataendelea kusherekea na kufanya maadhimisho kuhakikisha kuwa idadi ya wale wanaozungumza Kiswahili imeongezeka. Tobias Chanji, KTN News, Ngome ya Yesu, kaunti ya Mombasa.